Kupitia kikao cha majaji saba kinatarajiwa kutoa ama wanatarajiwa kutoa uamuzi wao hapo kesho siku ya Jumanne, siku ya Jumatatu. Hii ni baada ya kutamatishwa kwa shughuli hiyo siku ya Ijumaa. Kwenye Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, matarajio ya Kenya ni yepi kuhusiana na uamuzi huo? Hebu na tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Moses Okech.
Wiki iliyopita vyombo vya habari viliangazia taswira halisi kwenye mahakama ya upeo. Hii leo kwenye Sauti ya Mwananchi tunauliza Mkenya ni yapi matarajio yao kwenye uamuzi wa koti unaotarajiwa hapo kesho kwenye mahakama ya upeo. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Sauti ya Mwananchi.
Mimi natarajia uamuzi wa koti utakuwa wa haki. Kwa hivyo chenye wataamua ndicho tutafuata.
Naonelea tu kesho tutaambiwa tu turudi tupange line tena kama mwezi wa 9 tu.
Kesho tunatarajia kwamba haki itatendeka, na najua mahakama ya upeo iko hapa kutusaidia kufanya haki.
Obvious Ruto atakuwa hiyo kesi yake itakuwa upheld. Sio mara ya kwanza, tumekuwa na kesi kutoka 2007, 2013, 2017 na inakuwa tu hivyo.
Mimi natarajia amani kwa Wakenya kwa sababu tunatarajia amani, watoto wako shule, tunataka amani. Uamuzi ikitoka tutafuatilia hiyo na tukue na amani hii Kenya yetu.
Ninaona hakuna haja sisi wa Kenya tupigane juu watu wamepiga kura. Hapana, sisi ile uamuzi koti itatoa basi ni hivyo, sisi hatuna.
Whoever is the winner, we're still Kenyans at the end of the day, and there's no point in us fighting over someone who will make a difference in our lives, yes, but we won't get to meet at one point.
Koti ituamulie vile imeona kwamba uchaguzi ilifanyika, si vile mwananchi ama mwenye alichaguliwa ama mwenye kutaka kuchaguliwa anataka.
Mimi natarajia justice ifanyiwe wa Kenya. Tunatarajia the right mwenye alishinda apewe certificate.
Wakenya sisi wote tukae kwa amani.
Tuwe na amani, tudumishe amani mahali tunakaa.
Wakenya, mimi sina jambo tu, amani.
Despite matokeo ambayo itatolewa, amani idumu.
Kwa Wakenya mimi nawaambia wakae na amani, wangojee uamuzi wa koti.
Wakenya waweke amani, Kenya iendelee vizuri.
My advice to Kenyans full after the results already announced is that just remain peaceful, honestly.
Sisemi kitu. Hizo ni baadhi ya semi za Wakenya kufuatia uamuzi unaotarajiwa hapo kesho siku ya Jumatatu. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Sauti ya Mwananchi.